Na hii ni hatua ya 23, inaitwa The Poor Heiress, na sauti safi kabisa ya msukuma wa kwanza akiendelea kunguruma vyema katika kuichambua maneno matamu ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho. Tunaangalia kwanza pale tulipoishia katika hatua ya 22. Anamwona Andrew, anataka kumuita Andrew ndo anaondoka.
Andrew.
Tumeshia wakati mama anafurahi akiangalia katika TV, binti yake kapatikana.
Andrew.
Andrew, Grace, unafanya nini hapa?
Grace, what are you doing there? Go and serve the soup now.
Nenda kape wageni supu haraka.
Andrew.
Andrew, ha, toba.
Oh, I'm sorry. You ruined my dress.
Oh, samani. Umemwagia supu nguo yangu.
Girl! I'm so sorry, miss.
Samani mam. Oh, huyu akaona aondoke, aibu hii.
Did not mean to. I'm so sorry.
Oh, samani. Na akatoa kinywaji kamwagia.
I just saw my daughter on TV.
Mwanangu imeona katika TV.
Found Elizabeth.
Elizabeth akiwa anatambulishwa.
Charles is looking for you.
You knew?
Yes.
Ndio.
The same time I found out that your ex-husband was looking for you.
You knew?
Kuna muda mmeo alikuwa akikutafuta sana hata wewe mwenyewe.
Why, Auntie?
Because I was waiting to tell you.
Kwa nini shangazi unaongea yote? Kwa sababu nataka nikwambie kitu.
You can leave now.
We binti, unaweza kuondoka sasa.
Come on.
Twende. Kachukia sana Elizabeth.
Auntie, it has been 20 years.
Shangazi, lakini miaka 20 imepita.
Daughter for 20 years.
Miaka 20 imepita.
You know how much I was suffering, Auntie.
Unajua ni kiasi gani moyo wangu ulivyokuwa unaumia?
You know what I really feel inside. And
Unajua ni kiasi gani nilivyokuwa nafikiria juu ya mwanangu?
why, Auntie?
Kwa nini niambia hivyo shangazi? Kwa nini?
Waiting for the right moment to tell you about it, Anastasia.
Nataka nikwambie ukiwa kama Anastasia inabidi unielewe.
I am going to go to that party. I want to see my daughter.
Hapana, lazima niende katika party, nataka kuonana na binti yangu.
It was not really my fault. It was this cameraman. He pushed me.
Kuna mtu alinisukuma kwa bahati mbaya.
Get out of here now.
Ondoka hapa haraka.
Get out of here.
Ondoka.
You're fired.
Na hauna kazi tena sasa hivi. Toka. Pamoja na kujitetea kwake bibie, lakini ilishindikana.
Do you want to try and stop me?
Kwa nini unanizuia shangazi?
Because
Nakuzuia kwa sababu
for when it comes to your daughter, you cannot even bring your mind to think straight.
unatakiwa akili yako sana ifanye kazi.
Dictates you to do. You don't know how to listen.
Ufanye kile ambacho unaamini ya kwamba ni sahihi.
It is not my fault if my heart can still...
Anasema mimi sio mjinga. Nafanya kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu.
Your heart that is as hard as stone.
Here.
Mimi sina jiwe, nina moyo.
No, no, Father, I'm...
Shika hii. Ah, hapana, hapana.
Come on, Grace. Don't be shy. Just take it. You need better to have some than none at all.
Grace, shika hii, usiwe na aibu.
So please.
Itakusaidia kwa kutoa hapa kama pesa nauli.
Judy.
You're welcome.
Haya, haya, unakaribishwa tena. Grace anaondoka.
Let's go home now.
Be careful, Grace.
Basi kuwa makini Grace uko endako.
So you want to go there? And what do you expect to happen?
Sasa hebu ngoja nikuulize.
Daughter will...
Sasa unataka kwenda kule.
You expect
Unafikiria kwamba wewe utapata wapi heshima?
Charles will do that?
Pale utakapokutana Charles uso kwa uso, unahisi ya kwamba nini kitakachotokea pale?
Especially... You think he would be happy to introduce you to his grandchild?
Au unafikiria kuwa na furaha tu kwa sababu mwanao ametambulishwa pale?
I want to see her.
Shida yangu ni kutaka kumuona mwanangu.
They took her away from me. They stole Elizabeth from me. I really want to see...
Siwezi kukubali Elizabeth akawa mbali na mimi.
Have you done anything? Did you do something like what the Wong family did? That's why Elizabeth is with them right now.
But I did everything I could, Auntie. Everything just to find my daughter. And you know that, right?
Si unafahamu kuwa mimi muda wote nilikuwa namtafuta mwanangu.
To it.
Kila kitu kiko kwa ajili ya mwanangu.
Elizabeth is there.
Sasa sikiliza, Elizabeth yuko kule, wewe uko huku.
I am sure. Right?
Hautakuwa na heshima endapo kama akili yako haitaweza kufanya kazi, basi utaonekana kama kituko.
They're brainwashing her. Not want to see Anastasia.
Anastasia,
I know this is difficult,
mimi nafahamu.
but just think about this.
Naomba ulifikirie sana hili swala ambalo nimekwambia.
Come a time
Utakuja muda
when both of you will finally meet
hatimaye kila kitu unachokihitaji kitakuja.
your daughter, and she will know you as her.
Jikaze kwanza.
Haina haja ya kukurupuka kwenda kule eti kwenda kuonana na mwanao. Itengeneze heshima yako. Hautaki kujulikana kwao ni nani na uko wapi.
To finally happen.
And you can still wait a little longer.
Yes, grandmother.
Ndio bibi.
I did not get close because there was a commotion. But eventually.
Huyu katika sherehe anampigia simu bibi yake. Nadhani alimfahamisha kila kitu ambacho kimeendelea huku, mambo yamekwenda vizuri.
Did you see what happened earlier?
Oya, nini kilichotokea pale?
Do you know who spilled the soup on Elizabeth Wong? It was Grace.
Inasemekana kwamba kuna supu
It was
Yes, Grace. Sir.
iliyomwagikia Elizabeth ambaye ni Grace ndio amefanya hivyo. Unasema ndio manake.
Follow her.
Okay.
Basi acha nimtafute kwanza Grace. Okay, sawa. Lakini siwezi kuondoka bila chochote hapa.
Little by little, things are working out the way we planned. Your charade is really working.
Hakika mpango wetu naona unakwenda vizuri.
Of course you do.
Mama anaonekana kumjali sana mwanae.
Oh, I'm just helping out your daughter. Have I done wrong?
You're right, Auntie
Ina maana katika mpango. Shangazi uko sahihi.
Elizabeth.
Itabidi nifanye hivyo kwa ajili ya Elizabeth.
To really hate me.
Itabidi afanye hivyo kwa ajili ya Elizabeth.
That George Wong is capable of doing such.
Anasema George Wong bado ataendelea na research yake.
Charles will do that.
Na ndio maana nikakatalia usifanye hivyo.
Sorry. Just
Pole sana mwanangu kwa kile ambacho kimetokea. Nadhani sasa uko salama.
Mother, waitress really ruined the night for me.
Mama,
The TV cameras caught the whole thing. I cannot believe it.
Yani siamini kamera zimenirekodi nikiwa nimefanyia tukio kama hilo.
Okay?
Usijali mwanangu, sawa eh?
It's as if nothing happened.
Hakuna chochote kitakachoweza tokea. Uko salama sasa.
That waitress better start praying that we won't ever see each other again. Heaven knows what I will do.
Yani sitaki kabisa kumwona mtu anakuja tena katika sherehe yangu yoyote ile, sitaki.
And hey, let me go first.
Binti anarudi nyumbani.
Be right back, okay?
Doing well. All right, no problem.
Na zile nguo alikuwa amevaa za Kichina ambazo mama amesema kwamba ni nguo za kimalamalaya.
All right, go. So how was it?
Hey, vipi?
Hey.
Hey.
Something wrong?
Kuna chochote kimetoka kibaya kwako?
I got fired from my job.
Kule kimenuka kibarua.
Even think about her. Hmm? And do not with a low life like her.
Sitaki kufikiri hivyo tena.
She was fired. You will never.
Yule binti hana kazi tena hapa.
Okay.
Sawa.
Now give me a smile.
Basi nataka unikone na tabasamu.
Come on.
Haya, twende.
And what made you say that? Because
Kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu
why would he even look for you?
ikiwa yeye anakutafuta wewe ili akuone na mimi na wewe tu katika mpango moja na wana kesi na sisi,
But why?
italeta kitu kingine tofauti. Andrew amekuja na tukabidi aondoke.
Fight? When did this happen? You both have bruises on your faces.
Mbona kuna kitu tofauti katika sura yako? Naona blue blue. Shida nini?
See Elizabeth. You need to get through her father first, right?
Ikiwa ni kama Elizabeth yuko katika nyumba ya baba yake ambaye ni babu, ambaye ni mmeo wewe, na imani ya kwamba atakuwa salama na utafika muda utamwona.
There at the party. I didn't know you were there. Someone just told me.
Oh, no big deal. I can Go back to the party.
Sio big deal sana.
Someone must be waiting for you.
No one is waiting for me. I was forced to go to that party by grandmother. So I
Bibi yangu aliniambia nile katika party.
Explain anything to me.
Kwa hivyo ndio maana hata ujumbe wangu nikataka kufikia wewe kwamba hatuweza kuonana.
telling the facts. Must have told you something that is not true.
Thank you so much for all the help.
Nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia.
Our lives will get better. Now that my daughter has a vital role.
Nafikiria kwamba uongo huu utakuwa ni uongo wa faida.
You have definitely paid everything that you owe me. But if you will continue helping me execute my plans, I will continue.
Yule anasikiliza, nadhani ndio yule mtabili wa mheshimiwa ambaye ni Mr.
I do, my friend.
George Wang.
Kiss, Girlfriend of yours, right smack on the lips, am I right?
She's not my girlfriend.
Sikiza, yule hakuwa demu wangu, yule alikuwa demu wangu wa zamani.
Ex-girlfriend.
Can you believe this, Grace?
Sikiliza, hivi Grace unaweza kaamini anachokizungumza bwana?
He thinks you're his mother.
Why do you keep on butting in, Nato? I'm talking to Andrew, not you.
Fine, you're on your own.
Sawa, hata mimi niende.
So?
Niwache Nato.
You're the one who punched him, didn't you? What is your problem?
Sasa ndo sababu ya mpaka ukampiga mwenzako kumuumiza kiasi hiki.
What kind of help do you want from me?
Kwa hiyo nataka mimi nikusaidie nini handle hili swala kivipi?
That was only one thing that I wanted to happen.
Kitu kimoja tu ambacho unatakiwa unisaidie ili mradi kisitokee kibaya ndio hiki ambacho mimi nakwambia.
I need your help.
Nataka unisaidie. Nitakulipa kwa malipo yote utakayohitaji.
I came here to check on you.
Nimekuja hapa kuona
Hey,
I'm fine.
kama uko salama. Ah, mimi niko salama.
what happened at the party?
Hebu niambie katika party nini kilichotokea?
Hey, what are you doing here with him again?
Hey. Wewe unafanya nini tena hapa?
Supposed to be working.
It's over, Mother.
Unataka kuniambia umemaliza kazi?
Where is...
Ndio nimemaliza kazi. Pesa iko wapi?
There was a problem and I was fired, Mother.
Kwa hiyo limetokea mama kule, kibarua kimenuka. Mjinga mkubwa wewe.
Why were you fired?
Kibarua kimeota nyasi.
Not talk.
Wewe unaongea nini? Siongee na wewe.
You have to tell me that you have a job when you actually fired?
Kuja hapa.
Huh?
Nilikwambia afu unaniambia kwamba leo kibarua kimeota nyasi.
Stop your...
I got my money and I promised to buy the...
Mjinga mkubwa. Mimi ndio kama nakufanya kazi kule nipate pesa.
Please.
Come with me!
Kuja hapa nikuonyeshe kazi mjinga wewe.
I can give you the money.
Mama basi nitakupa hiyo pesa.
Please stop!
Stand back!
No!
Don't interfere!
Twende huko.
Stay away!
Mother, you've gone too far! Please don't do it!
Don't bother us!
Mother, please!
Mama tafadhali.
Mother, don't!
You have...
Mama usifanye hivyo.
Yes, I do have.
Ndio nitalipa hiyo pesa nayo.
Mother!
Let me check.
Ndio nitafanya hivyo. Acha nikupe. Haya tulia hapo.
1,000.
Hii hapa 1000.
Don't!
That's all right.
Usifanye hivyo.
This is a loan, okay?
Give it back!
You will pay it back.
Sikia.
You're not bad after all. If you will always be like this to me, then be a problem, but
Mama anapenda sana hela huyu. Yaani anafikia paka tu anataka kumuuza binti yake kwa wanaume ili mradi apate pesa.
it's any time you want to.
Basi kama utakapokuwa unakuja hapa, huje na pesa. Kama unataka kumuona huyu, huje na pesa tu. Nione mimi. Na hii pesa hiji kwako. Kwangu, ya kwangu hii.
Grace,
Grace,
please stop crying.
usilie tafadhali.
I'm okay now.
Niko salama sasa.
Excuse my mother, she's drunk. As usual.
Mangu anakunywa pombe sana.
The 1,000.
Don't bother, it's nothing.
Wala usihofu kuhusu kiasi cha pesa chompa mimi.
I'll not hurt you anymore.
Nimefanya hivyo ili mradi tu asiweze kukuumiza wewe.
Here are the papers that need Madam Anastasia sent.
Itakuwaje katika hatua inayofuata? Nadhani itakuwa ni hatua ya 24.
Wongs.
Wakati ilikuwa ni hatua ya 23 tunaimaliza.
She might not like me.
She will love you. Where's Grace?
Kuna mengi sana ambayo tunatakiwa kuiona katika hatua ya 24.
Here, talking to some handsome.
Basi twende sambamba na mimi nikiwa naendelea kuwa pamoja na wewe katika kuichambua haya maneno matamu ya lugha ya Kiswahili.
You're the only could do the same thing.
Shiganga Professional the Kiss Guy wa kweli kabisa, msukuma wa kwanza aliingia mjini, anaendelea kunguruma. Haya yote tutaweza kuyatokea katika hatua ya 24. Inaitwa The Poor Heiress, ikiwa na maana ya urithi wa maskini.